Innocent, habari yako? Karibu sana.
Naam, asante sana Messi. Ni sahihi kabisa kwamba baada ya kifo hicho ilisababisha taharuki hasa kwa waalikwa ambao walikuwa tayari ndani ya ukumbi kushuhudia au kusherekea sherehe hiyo ya ndoa au harusi ya maharusi hao wawili, lakini furaha hiyo ilikatizwa ghafla na tukio hilo la ajabu kabisa kutokea la bwana harusi kujinyonga. Lakini hadi hivi sasa kinachoendelea ni kwa upande wa jeshi la polisi ni uchunguzi kuangalia ni namna gani hasa nini hasa kilitokea kabla ya umauti au kabla ya kujinyonga kwa bwana harusi. Na kama tulivyotaarifiwa ni kwamba bwana harusi aliacha ujumbe wa maandishi ambao jeshi la polisi haukuweza kutusomea kwetu ni namna gani ya bwana harusi aliandika nini hasa kwenye ujumbe wake huo na nini hasa kilisababisha kifo hicho, kwa nini aliamua kuchukua hatua hiyo. Lakini tunaamini kwamba baada ya uchunguzi huo basi tutafahamishwa hasa nini kilitokea kabla ya bwana harusi kuchukua maamuzi ya kujinyonga na kwa namna gani kama kuna watu wengine walihusika, basi jeshi la polisi baada ya muda bila shaka watatuambia kwamba nini kilisababisha na nani alihusika kwa asilimia 100 kwamba kusababisha bwana harusi kuchukua maamuzi hayo. Lakini kwa sasa hivi kwa jiji la Mwanza hali ilivyo ni tulivu, na bila shaka watu wengi ambao wanamfahamu bwana harusi na wanawafahamu harusi hao wawili, shauku yao ni kutaka kufahamu hasa bwana harusi aliandika nini katika ujumbe wake ambao aliuacha baada ya kuchukua hatua hiyo ya kujinyonga kwa kutumia mtandio.